Nataka niambie Wakisii hivi. Nataka niwauone pale wako. Wakisii nataka niwauone.
Kwa nini?
Sisi tuwezi ruliwa na president mwenye ako na sauti ndogo.
Hey.
Ate aye.
Ya, kuole.
President ati wanyole kazi Nairobi. Hiyo mpeleka Nairobi huko kwenyu. Ate ngori.
Wewe, wacha kututusi wewe.
Ati unakata unapata mshahara ile 1500 unakaa inapaka 1200. Hiyo pelekeni huko, tutaki hiyo mambo. Mwenye tunajua na kwa president na anatembea.
Nayo kochore president.
Aye. Wacha nikuambie hata mkuje na dawa yenye ya kufanya blanketi kimbia kwa.
Talia yo kochore president. Chikura lintu togwaka.
Wacha nikuambie ye. Hata mkimbie na ile blanketi inatembea kwa barabara, president amupati.
Tutakuweka kwa jeneza na tukule mwili yako.
Hiyo ni wadanganye, amupati. Tena mfanye uchawi huu Kisii, amupati. Mbona mfanye Ukisii huko uchawi wenu ndio mpate president, hamtapata, bado mna numbers nyinyi. Nataka niambie Wakisii ni jamii ndogo sana. Pigieni viti za governor na MCA, president wachie wenyewe.
Jamii ndogo na mnakujanga huko kutafuta kura.
Nataka niwaambie kitu moja. Matiang'i, ukitaka kuwa president, shikana na Natembeya ndio kuwa president.
Mnakujanga kutafuta nini huko?
Na Waluo nataka niwaambie Waluo wenye wako hapa. Mimi napata Mluya bali anataka kutolewa kazi ya mjengo bali analia. Anatembea anataka kutoka kwa hii kazi ya mjengo. Anatembea anataka kutoka hii kazi ya kuosha masuruali ya Wahindi. Anatembea anataka kutoka kazi ya nini? Ya watchman. Kulinda nyumba kama ile unapatiwa 10,000. Na unajua ile nyumba ni milioni ngapi? Wewe unalinda na 10,000. Unakaa Nairobi miaka nenda rudi, una hata nyumba nyumbani. Unazeeka unajengewa ndio upelekwe nyumbani. Hata siku ya kukufa bado upelekwe nyumbani, wanageuza sanduku na angalia Nairobi alafu unapelekwa Western. Hiyo michezo hatutaki hapa. Mtu mwenye atawatoa kwa hiyo shida na anatembea. Mudavadi, Wetangula na ule mwingine ule mwenye anaoa wasichana wadogo wadogo Slay Queen. Ule mwingine ukipita karibu na boma yako na kuweka sel ule. Atwoli. Wao watu waende wakae kwa Ruto huko. Watu wanafanya walio wanateseka hapo, unaona venye walio wamejishika hapa, unaona venye wamejihurumia. Wakina ndio wako na kazi yenu. Wakina ndio wako na kazi yenu. Mwingine anatembea hapa na slippers anakuja kutuza hapa anatembea, utakimbia. Nataka nikuambie kama unatusi hapa anatembea, na kuambia sasa itabidi ukimbie. Utuanjie hii kiwanja.
Mwambie na yeye atembee sasa.
Nataka niwaambie jamii yetu ya Wajaluo. Unajua mimi ni Mjaluo Mluya. Nataka niambie Waluya. Nataka nachagua zote. Nataka niwaambie Wajaluo round hii. Raila anaenda AU, lakini nataka niwaombe support yenu. Tunajua Raila ashaapishwa penye Ken amesema, ashaapishwa. Hiyo tumezoea na kuapishwa. Nataka niwaambie kitu moja Wajaluo. Wao Waluya wanasimamanga na nyinyi miaka nenda miaka rudi. This time anatembea akisimama. Tafadhali naomba msaidie manko wangu apate president tafadhali. Unajua Waluya akipata, Wajaluo wamepata. Kwa sababu ni masemeji. Tunapita pale Kisumu na tunaenda Luanda. Hii ni route moja. Hii kitu itakuwa imeenda kwa boma. Unajua sisi Wajaluo tumejaribu miaka nenda imetushinda. Tumejaribu bro. Tumejaribu. Nimeshindikana. Kila siku tunaambiwa mambo iko kwa maji. Mamba mamba mamba. Sasa naomba raundi hii. Anatembea na jota wapeleka kwa mamba. Anatembea atawapeleka kwa mamba. Anatembea ndo mtu atawapeleka kwa Canaan direct.
Tembea atatembea bado.
Anatembea ndo ule, unajua acha niwaambie kitu moja. Ukitaka kujua anatembea ni mwanaume. Juzi Kimani Ichung'wah alimtupia maneno. Sasa Kimani Ichung'wah wako. Kimani Ichung'wah shafinywa makende. Ana makende.
Oi.
Ana kitu. Anatembea ndo kitupu. Kwa sababu wacha niwaambie. Wacha nikuambie kwa sababu anatembea amefinywa. Unajua Ruto bado anategemea kura za Waluya. Ndio kwa sababu aliona huyu jamaa anaenda kuchokoza Waluya na nikuwa. Nipatie tu seconds nimalizie tafadhali. Kwa sababu ndo naona William Samoei Ruto ameona huyu jamaa akikaa naye karibu atamharibia kura za Waluya. Na mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, popote huko Waluya wamechanuka. Waluya wako na kiongozi wao na anatembea na atasimama na yeye. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, tunakuombea tarehe 16 ikifika wewe enda tu AU. Ukifika ufike salama, ukianguka uanguke salama. Asanteni.
Endelea. Hiyo ni maombi ama ni nini?
Amekubali dakika moja. Tuko na kitu tunatangaza hapa kwa rasmi ya wacha tuseme tuko na concern. Kwa nini unasumbuanga watu? Sorry baba, sorry ndugu yangu, sorry, sorry, sorry. Sorry speaker, usining'arie sana. Alright. Asanteni sana watu wetu wa media. Mungu awabariki kwa.